Ati mtu akuja akuambie one term Kasongo must go. Ati hiyo ni sera. Hiyo ni sera ama ni ujinga? Si ni pumbavu? Wale majamaa ajenda hawana, mpango hawana, sera hawana, ajenda hawana, hata akili na akili salala. Inaonekana mambo ya hawa jamaa imeumana. Harambee! Harambee!
Ona president nake akorwe mundu silent, arute wira wake uria angiria kuruta, ni atige gucokaniria na andu aya, ona kurumana onake ni atige. It is not important. Reka andu aya mekwenda kurumana mendee kuruma. You are the president and you are seated. Don't respond on these people. Tondu wa respond ni agenda wa mahe. Rĩu ĩrĩa mekuona makambĩrĩria gũkũruma. Gachagua, don't abuse people. Go slowly. Go slowly. Fanya kampeni mzuri na usitangaze. Mimi ni mkaaji wa Nakuru. Na mimi nimezaliwa hapa Banita. Na mimi nimefanya kazi na Moi, nimefanya kazi na Kibaki, nimefanya na Uhuru, na nimefanya na Ruto. Na kama saa hii mmekuja hapa, mmekuta na watu hapa, elders, wazee wote wa kutoka area hii yote yetu ya Nakuru, Naivasha, Gilgil, wapi, wamekuja hapa. Na tumeongea kwa maoni yao na tumesikizana. Wache watu wakae pamoja wazungumze, ndio wajue ni njia gani wataweza kutumia bila kutumia lugha ya ukabila. Ni njia gani tunaweza kufanya si tujue kuna watu wetu milima, lakini kuna watu wetu Rift Valley. Na watu wetu Rift Valley wanahitaji kukaa namna gani na kabila zingine. Tukasikizana, tutakuwa tukifanya mikutano ya aina hiyo. Ya pili, ningetaka kueleza kiwazi kabisa isikike. I'm not in the government myself as Kimani Ngunjiri. I don't have appointment. I don't have anything I get from the government, but I get peace from the government. The peace which you have and I have ndio inafanya I can talk and I can advise people ni nini mzuri tunaweza kufanya tukae pamoja. Ya kwanza ni amani yetu ya Rift Valley. Ya pili, kabila zote tuko hapa. Ya tatu, kama kuna nafasi imetokea kama hiyo ya barabara, watu wote kabila zote za Nakuru waonekane wakionja mashinani. Si useme huyu ni wa kutoka Nyanza and he stays here. Huyu ni wa Central ametoka wapi? Huyu ni Mkisii ametoka. Msidanganywe na wale wanafanya siasa za juu. Mimi mkiniona nikipigana na nikikatana na mambo ya one term ama two term, hiyo watu wanaimba, I'm not interested. My interest is peace na kuhakikisha kwa utaratibu. Mimi si muongo. Tulisema ya Ruto 10, ya Uhuru 10, ya Ruto ngapi? 10. Those kind of things, Ruto akifanya vibaya mimi nakosoa. Mliona Uhuru kama niona haikuwa eneo mzuri, mimi nakosoa. So watu waache propaganda hiyo anaye. Na watu waache kufikiria ati mimi kuna mtu ananipa pesa. No, this is my home here. I got this my home when many years. I'm settled. I stay where I eat with my wife. Niko na mbuzi, niko na ng'ombe na kila kitu kingine. Lakini mumewekwa ugonjwa, mkiona mtu anasupport serikali, mnaanza propaganda amepewa pesa. I get money from nobody. Nobody. And I'm not appointed, lakini I want peace. The president huyu nimpigia kura. Na yeye akampigia kura. Let's respect him for that. Challenge him, lakini mambo ya matusi hapana. Wewe Gachagua mlifanya na yeye. Kama kuna mambo ilifanyika yote, hata hiyo unapiga Kawanjiku. Wewe ulikaa huko kuweka Kawanjiku. Saa hii unapiga hiyo mtoto. No, let's not double standard. Tukuwe na standard moja. Tuheshimu rais, watu wataamua 2027. Kama watamchagua, watamchagua. Kama hatamchagua, basi itaendelea. Hata alisema kama hatachaguliwa si anaenda kuchunga mbuzi, alisema namna hiyo. Na alisema tutahesabu yeye na kazi imefanya. Kwa mfano, ile kazi Kibaki alifanya, we are enjoying. Hata kama alituacha, tafadhali. Ile kazi Uhuru alitufanyia, Uhuru alipotoka haijarudishwa nyuma. We are continuing benefiting. Mambo kama hii ya barabara hii is a benefit to all of us. Unatukana na mambo ya barabara na nini? He has left us to us. We push ourselves with the leadership. Muweze kupata contract wapi? Huko ndani. Lakini the president amefanya kazi ya respect him. Rigathi, tukikukosoa, don't usione kama tuna chuki na wewe.
We come from the same tribe. Lakini kitu tunaona ita affect Nakuru, lazima tuizungumuze. Hatutaki hiyo matusi, hatutaki hii mambo. Alikuja akapiga Mother Gilgil. Na nikashangaa kwa sababu hata Gachagua hajijui, kwa sababu Mother hakupigia kura ya kufukuza yeye. No. Mother was not there for that. Sasa unaenda kukuta ile mtu pengine alikuokoa kwa kura yake, unatukana yeye. Na unasema he must go at one term. Unaingia unasema governor huyu wetu tuko naye hapa, ati sasa yeye ati ni one term. Wachia watu wa Nakuru wajue hiyo one term na two term. Watu wa Nakuru wajue viongozi yao, lakini sio wewe ukuje kutoka nje ukuje kutuambia governor one term, ukuje kutuambia MP one term. No. You have never seen us what you are Rift Valley, and I want to repeat that. I've never seen somebody, especially in Nakuru County, Wakikuyu wale tuko hapa, tukienda kutukana Wakikuyu ya Central, we have never done that. And we shall never do that. Kwa sababu tunajua sisi yote ni familia moja. Ni kukaa tumekaa sehemu mbalimbali na tunataka heshima. Na tunataka watu wetu ambaye wako hapa. Mama moja alikuja hapa akaniambia nakutuma kwa Gachagua, uende mwambie mambo natukana na kutukana watu wengine. Bungoma, the tallest building ni ya Mkikuyu. Huyo mama ako na duka mbili. Huyo mama ako na wholesale. Bungoma tuko na 12,000 votes ya Kikuyu. Tukikatalia Central, watu yetu wengine watakuwa wapi? Tuonekane tukifanya amani. Unatukana Joho, watu wetu wamejaa Mombasa. Are you doing justice kwa watu wetu wale wako Mombasa? Unatukana wale wengine wako sehemu fulani. Unatukana wa Somali. Watu wetu they are everywhere. Let's look forward. Tuangalie huko mbele. Sisi kama jamii ya Wakikuyu, we need peace like something else. Na nimerudia mara mingi, tulikuwa na meza 8, tulikuwa na nini, hiyo mambo yote nimezungumza. Ukiangalia kwa clip zangu, utajiri wa Wakikuyu haiko Central. Utajiri wa Wakikuyu na maisha yao na mashamba yao makubwa, it is all over Kenya. So when you are listening a statement there, kutoka Kiambu unakimbia Kajiado. You want to separate even the Kikuyus who are in Milima na wale wako wapi, wako Rift Valley na wale wako katika Kenya. No, Gachagua, I beg you. Tufanye hesabu tuone kama tutaweza pata share ingine kuliko ile tulikuwa naye kwa hii serikali. And that's why mimi mtu asiniingilie kusema anazungumza hii, I'm supporting you. The president is the president. I have to say what is doing good. Ile mambo tunafanya, ametoa pesa ya deni ya SFT. Sasa mtu ataweza kulipa ile pesa yake original na uchukue title. Take advantage. Is that not good? And our sort of IDP tukizungumza, IDP wanapata pahali ya kwenda na wanapewa ticket mpaka ya kwenda huko. Are those not good things? There are many good things is happening. Watu wetu wanawapea title ambao hawajapewa miaka na miaka. Wanaenda kuendelea wakipewa title. Kama ni Nyakenyu Arali tunatetea. Odheri Warali tunatetea. Let's go in that direction. Na nilisikia mtu mmoja tulikuwa naye kwa media, ni mzuri kusema tu, sitaki jina yake, akisema that mawaziri ambaye tuko naye ama ma PS ati hawana power. Akasema hawangetaka wapewe minister, wangependa wapewe PS, ati ndio wana power. My friend, you are doing politics ya Murang'a, lakini you are lost. He is lost. The person tulikuwa naye kwa media, you are lost. Hakuna PS na minister, it depend kushirikiana kwenyu na constitution ile na kuguide as a minister, what are you supposed to do? As a PS, what you are supposed to do? Wacha uonekane ukifukuzwa kwa kufanya mzuri, kwa kufanya kazi kulingana na katiba yako ile unafanya. Kwa hivyo watu wasilali ati lazima president wanasema, you have the constitution, you have your structure ya kufanya kazi ukiwa waziri, kuna structure ukiwa PS ufanye. I think that will be okay for everybody. Mwacha kudanganya sisi hatuwasaidii kwa sababu tunaongozwa na rais. Yes, he is the president, but the constitution gives you power to do what you are supposed to do for your people.
Wengine wanataka kutuuzia ukabila, wanataka kutuuzia mambo ya chuki, wanataka kutuuzia mambo ya fitina. Mimi nimeambia hawa majamaa, mambo hiyo ya chuki na fitina na ukabila hatutaki. Kwanza watu wa Nakuru wanaishi kama ndugu moja. Watu wa jamii zote za Kenya wanaishi hapa Nakuru. Ni kweli ama si kweli? Mnataka mtu akuja atuchochee ukabila, atuletee chuki na fitina? Ndio mimi nataka niwaulize watu wa Nakuru, tafadhali jameni, nawaomba kwa heshima ya kwamba concentration yetu Iwe ni kupanga ajira, kupanga kazi, kupanga maendeleo. Na kama hawa jamaa wengine wako na ajenda mbadala, wakuje waeleze wananchi wa Nakuru, wakuje waeleze wananchi wa Kenya. Ama namna gani? Si wakuje watueleze? Lakini hawa watu, wacha niwaambie, hawa watu hawana ajenda bwana. Barabara hawajui, stima hawajui, mambo ya kujenga barabara hawajui, chochote hawajui. Watakuja hapa Nakuru. Mimi nawaambia watakuja. Na wakikuja hapa Nakuru mambo yao itakuwa tatu. Mambo ngapi? Wale majamaa wa ukabila, wale wa fitina, wale wa chuki, watakuja hapa na mambo yao itakuwa tatu. Watakuja kuwaambia one term Kasongo must go. Hiyo tu. Hakuna kitu kingine watasema. Ni watu mafala sana. Nyinyi mnanielewa? Sasa mimi nataka niwaulize wewe mtu ya Nakuru. Sasa ati mtu akuja akuambie one term Kasongo must go, ati hiyo ni sera? Hiyo ni sera ama ni ujinga? Si ni upumbavu? Sasa niwaulize watu wa Nakuru, wale majamaa nimewasikiza sana na nilishawaambia, niliwaambia nyinyi hii one term Kasongo hii na hii sijui mnasema must go, hii haiwezi kuwapatia nafasi ya kwenda mbele. Wakenya ni watu wamemakinika. Wakenya ni watu wako na akili. Wanataka kusikia wewe utafanya nini, mpango yako ya barabara ni gani, mpango yako ya kilimo ni gani, mpango yako na afya ni gani, mpango yako ya kubadilisha Kenya ni gani. Kasongo one term must go, hiyo haiwezi kukusaidia. Si niliwaambia? Si niliwaambia watachelewa? Sasa si kulikuwa na uchaguzi mdogo jana Kenya? Si kulikuwa na uchaguzi mdogo jana Kenya? Kati ya wabunge 7 na seneta walipata hata moja? Walipata hata moja? Kutoka Mbeere kwenda kule Magarini, kwenda kule Malava, kwenda kule Banisa, kwenda Baringo, kwenda mpaka Kasipul, mpaka kule Unguja, hakuna hata kiti moja walipata, kwa sababu ni watu hawana sera. Wananchi wamewatumia ilani, wamewatumia notice. Wasipotafuta sera ya kuambia hao wananchi 2027, aha, tutawanyorosha asubuhi na mapema mapema. Nyinyi mnanielewa mapema? Sasa ndugu zangu watu wa Nakuru, ndugu zangu, wacha mimi niwaulize sasa, niwaulize, hata kama wewe uko na huruma kiasi gani, mtu ajenda hana, maono hana, sera hana, mpango hana, huyo mtu utampatia nafasi, si atakuharibia nchi yako? Sio ni kutubeba ufala? Ama mnasemaje watu wa Nakuru? Ama mnasemaje? Mnasema tuendelee na kazi? Tuendelee na kazi? Wale majamaa wa ukabila na chuki na fitina tuachane na wao? Ama mnasemaje? Wale majamaa ajenda hawana, mpango hawana, sera hawana, ajenda hawana, hata akili. Sasa yani ala, kumbe mnawajua. Yani kumbe mnawajua wale majamaa, mnawajua wale watu wa fitina na ukabila na chuki, mnawajua. Ati mumesema ajenda na mpango na maono na sera na akili. Salala. Inaonekana mambo ya hawa jamaa imeumana. Harambee! Harambee! Harambee!